Rudi nyumbani, mrudi salama. Lakini namkaribisha katibu wa Chama cha Mapinduzi ili aweze kusalimia. Karibu katibu.
CCM oye! Kina mama oye! Mwenyekiti wetu wa UWT mkoa oye! Na wajumbe wote wa kamati ya utekelezaji ya UWT mkoa oye! Na sisi oye! Na mtume zenu mimi oye! Ndugu mwenyekiti wa jumuiya yetu kina mama mkoa wetu wa Dar es Salaam, katibu wa wajumbe wote wa kamati ya utekelezaji, lakini kitambua yupo mwenyeji wetu ambaye ni mwenyekiti wetu wa UWT wa wilaya na timu yake nzima ya kamati ya utekelezaji, lakini atakuwa hapo viongozi mbalimbali, madiwani, kina mama wote, CCM oye! Natambua viongozi wa chama pia wapo, nimewaona. Ndugu mwenyekiti, mimi niseme kwa fupi, maana kipindi hichi ni kipindi ambacho ukiona watu unatamani kukemea pepo mpaka Roho Mtakatifu ashuke. CCM oye! Maana mapepo kwenye uchaguzi yako mengi na mengine yameshatokea. Kwa hiyo nitaomba niongee kwa fupi, nitoe salamu za chama. Kwanza kabisa tunashukuru ziara yenu nzuri, mmekuja kutembelea wakati mwafaka, wakati ambao tupo kwenye zoezi la uchaguzi. Kwenye zoezi la uchaguzi, zoezi kubwa, na wilaya yetu Ubungo ni wilaya kubwa, na kwenye amshamsha za siasa ni wilaya ambayo iko vizuri. Kwa hiyo tunakaribisha sana na tupe pole kwa ziara kubwa ambayo leo inakuhitimisha. Lakini wahakikishie kina mama wako vizuri na spidi ya kuanzia mashina tumeiona wanakwenda vizuri. Kwa hiyo tukushukuru sana ndugu kina mama wote ambao tuko ukumbini hapa, mimi nawasalimu, lakini nimefurahi kuona mkiwa na tabasamu, maana baada ya uchaguzi sura zingine zingenuna, lakini kwa kweli naziona hata zile ambazo nitegemea zinune zimetabasamu leo. CCM oyee! Hii ni kutokana na hotuba nzuri ya mwenyekiti, maana sasa hizi tunafahamiana fahamiana, si ndio jamani? Ndugu mwenyekiti, naomba niseme mawili matatu kuelekea uchaguzi. Ndugu wajumbe wote, tupo kwenye uchaguzi wa sasa. Zoezi la uchaguzi ni zoezi kubwa, ni zoezi makini. Tunajua hamwezi kushinda wote nafasi, lakini niwaombe mtambue kwamba kumaliza mchaguzi mmoja ni mtaji wako wewe kuelekea uchaguzi mwingine. Hili likumbuke vizuri. Umegombea leo umeshindwa. Kwa mfano, kuna watu kugombea mashina, baada ya kutoka kwenye uchaguzi wa mashina akaanza kutukana tena watu na maneno kibao, mengine sio mazuri, anasahau kesho anapata wazo la kugombea tawi. Watu ni wale wale, CCM oyee! Kwa hiyo niombe tu kwamba unapomaliza uchaguzi, ukikwaza, wakikukera, jaribu kutumia busara na hekima kubwa, ukijua kabisa kwamba mtakalolifanya baya madhara yake yatadumu kwenye siasa zangu. Lakini la pili, niwaombe kina mama wana historia kuwa watendaji wazuri sana wa chama chetu. Wakina mama ukiwapa kazi kwa kweli ni waaminifu mno mno, hata kwenye tuhuma za kutafuta makatibu kata na matawi waliokula hela za hela mbalimbali za michango, kina mama huwapati, ukipata mmoja au wawili. CCM oyee! Lakini kina mama ndio jeshi kubwa, ndio jeshi ambalo chama tunalitegemea, jeshi ambalo likisema linasema, lina watoto linawalea, lakini kubwa zaidi pia linatulea na sisi. Wakati mwingine huwa tunashawishiwa tukapige kura hata ambapo hatutaka. CCM oyee! Kwa hiyo kazi ya ushawishi muendelee nayo, lakini hili jeshi pia lina matatizo. CCM oyee! Sikiwa sana mwambie ukweli. Tatizo la kwanza ndio mnaongozwa kwa Rongwa. CCM oyee! Tatizo la pili, hizo hotuba natoa tu maneno. La pili, hampendani. Wanaoumizana ni kina mama, kina mama. Sisi tunawapenda, tunawaamini, lakini nyinyi wenyewe hampendani. Tatizo la tatu niseme CCM oyee! Kama mkurugenzi, hili nitahifadhi kidogo, lakini niwaombe mpunguze kupigana shoti kasa mwenyekiti wetu, mnaumizana sana. Sisi tunapokea simu zenu wote, tunaongea nyinyi wote, mna shoti zingine ambazo zina maana. Kuna siku kuna mtu alipigia simu saa 7 usiku, kakuta simu yangu inatumika iko busy, amekata, nikaongea simu kama 4 mfululizo usiku nipitia. Asubuhi nampigia yule mtu akupokea. Saa 1:30 katibu mkoa ananipigia. Ananiambia kuna mtu kanipigia simu anasema wewe upokee simu za watu wana matatizo. CCM oyee! CCM oyee! Nikamuuliza mbona hii namba sijaiona, kwa sababu namba zote nimezipigia. Ambayo nikinipigia nikikuta iko hewani naipigia mwenyewe. Kuja kutrace nipigia saa usiku ikifika inatumika.
Zote zipo nyingi, tusimame kwenye yale ya haki. Tunazuri yale ya haki. Hata uchaguzi wa mashina yako mambo ambayo kweli ukiangalia unasema hapa ni haki, tunaujua uchaguzi. Na pia kabla rufaa yako hujaleta barua, hujafanya nini, punguza kuzungumza huko sana. Ukiongea sana huko, ukalia sana huko, ukileta barua yako tutaona kwamba umekuja kuparalyze CCM oyee. Mimi niwaombe, achaneni makundi. Kuna watu kwenye matawi tunapoteza kwa ajili ya makundi. CCM oyee. Lakini pia mpunguze rushwa na maneno ambayo yachonganishi. Wakina mama mkipendana mnaweza kuvuka, na inawezekana pia sio wanane tu wakafika hata 20. CCM oyee. Lakini kubwa zaidi niwaombe, kipindi hichi ndio kipindi cha kuwapima uvumilivu wenu, ndio kipindi ambacho sisi tunawajua vizuri. Tupendane, tuheshimiane, mjitokeze kwa wingi kugombea. Sasa hivi tumeanza zoezi la kutoa fomu za matawi. Ninajua na nisikia baadhi ya maeneo makatibu tawi wanafanya ujanja ujanja fulani, anafungua ofisi alafu yeye anajificha nyuma ya ofisi akiangalia nani anakuja kuchukua fomu. Akiona anakuja kuchukua mamangu Pili, anajua Pili anagombea nafasi yangu, hapokei simu na yeye haonekani mpaka uondoke ndio anatokeza. Akiona anakuja kuchukua mazoea ambaye anachukua nafasi ya mwenyekiti na yeye ni katibu, ndio kwanza anambia wengine wasemaje, CCM oyee. Hizo shoti tunazijua na tutapita maeneo yote kata 100 matawi 139, sasa 137 ya asubuhi mashine 1400 yanasumbua. CCM oyee. Mwenyekiti, naomba niishie hapo, lakini kwa kweli niendelee kukuomba waendelee kuhamasisha kina mama wagombee nafasi mbalimbali. Wamekuwa waoga mno kugombea nafasi. Sasa niwaambie tu, msipogombea nyinyi watagombea tu hovyo na chama cha hovyo na tutashindwa kwenda na kusonga mbele. CCM oyee! Lakini pia mtusamehe, tumekuja na sekretarieti nzima, yupo katibu wa wazazi, yeye sio mjumbe wa kikao hichi, yupo na katibu wa vijana, sio mjumbe wa kikao hichi. Lakini tunayofanya hapa tunajua mtunza siri za mama ni baba. Nawashukuru, asanteni.